Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Simon Sirro ameongoza wadau mbalimbali wakiwemo wafanyabiashara mkoani Morogoro katika harambee ya kuchangia ujenzi wa nyumba za askari mkoani hapo kutokana na zilizokuwepo kuwa chakavu. Kutokana na changamoto kubwa ya makazi bora kwa askari wa jeshi la polisi mkoani hapa, IGP Sirro amefanya ziara ya kukagua nyumba hizo na kuwaongoza wadau mbalimbali wakiwemo wafanyabiashara, sekta za serikali, binafsi, dini na taasisi na mashule mkoani hapa katika uchangiaji wa nyumba hizo.
Ona makambi yetu, nyumba zetu ni za muda mrefu, kutoka mwaka 1930 na ngapi, ni za muda mrefu. Kama mnavyoona paa zimechakaa, nyumba zina nyufa. Kwa hiyo tukaona kwamba tumuunge mkono Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, namna ya kuona tunaweza kuzitengeneza zile nyumba, tunaweza kuzikarabati na ikiwezekana kujenga nyumba zingine. Kwa hiyo nilipokutana na baadhi ya wadau hapa Morogoro, walisema tukutane tufanye fundraising, tuhamasishe watu wachangie, na kwa kweli mwitikio umekuwa mkubwa sana Morogoro. Nawapongeza sana, nampongeza Mheshimiwa mkuu wa mkoa, amesimamia vizuri. Kwa hiyo utaona tumepata kiwango kikubwa cha fedha milioni 71, zikisimamiwa vizuri, naamini zile nyumba zitakarabatiwa vizuri na sehemu nyingine wanaweza wakajenga baadhi ya nyumba ambazo mpya. Kwa hiyo kimsingi ni kwa sababu nyumba hazikuwa na hali nzuri, na askari tunajua umuhimu wake, na of course askari akaa kwa nyumba ambayo sio nzuri, wakati mwingine inamkatisha tamaa sana katika utendaji kazi. Lakini kimsingi najua kwamba serikali kuu imekuwa inatupa fedha za kufanya ukarabati, lakini unajua tuko wengi, askari 47,000 ni wengi. Kuhakikisha wote wanapata makazi ya kutosha ni jambo ambalo linakwenda polepole ili kuweza kuhakikisha kwamba kila askari anapata.
Aidha, IGP Sirro akasisitiza wadau hao kuendelea kuchangia ujenzi wa ukarabati wa nyumba hizo, kwani kwa kufanya hivyo ni kuonyesha uzalendo wa nchi yao na kwamba jeshi linaendelea kuweka mikakati mbalimbali ya kuhakikisha makazi yote ya askari yanakarabatiwa, kwani askari wana umuhimu katika nchi, hivyo ni vema wakaishi mahali pazuri.
La kwanza mikakati ni ile budget ambayo tunaletewa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba zetu, tunakwenda kidogo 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 kidogo. Lakini la pili ndio hii sasa tunatumia hii option nyingine ambayo tunaona ya kutumia wadau. Wadau wapo ambao wanalipenda jeshi. Kwa hiyo ni njia moja ya kusaidia kwamba wale ambao wanajisikia basi watusaidie. Na hii haina maana kwamba sasa ukichangia tofali zako 200 300 sasa ufanye kosa alafu baadaye waambiwe utaacha. Hapana. Nilikuwa nasema wadau wetu, natafuta wadau welevu.
Nilitembelea nyumba za polisi, nikaona zile hali za nyumba zilivyokuwepo, nikahamasisha wadau wenzangu tuombe ili tuchangie kujenga hizo nyumba za polisi, na tumefanikiwa, na tunaahidi ndani ya mwezi mmoja tutaanza kuzijenga. Ndani ya miezi miwili mitatu tutakuwa tumezikamilisha nyumba za polisi.
Katika harambee hiyo, jumla ya shilingi milioni 147 zilichangwa ikiwa ni pamoja na ahadi na fedha taslimu, huku IGP Sirro akiwaomba wadau hao kuendelea kuonyesha ushirikiano kwa kuendelea kuchangia, kwani mahitaji bado ni makubwa.